Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Hii ni Utalii wa Ndani. Naitwa Samira Kiango, mwenyeji wako, na kukaribisha tusafiri pamoja hatua kwa hatua. Unataka kujua leo Utalii wa Ndani ipo wapi, imezungumza na nani, tunaangazia vitu gani, na kusihi baki hapo ulipo mbele ya luninga yako ili kujua leo Utalii wa Ndani itazungumza na nani. Na kumbuka tu tumebarikiwa vitu vingi katika sekta ya utalii wa ndani. Taifa hili zuri la Tanzania ina mambo mengi mazuri ambapo leo tutakwenda kuyaangalia. Usiondoke pembezoni mwa luninga yako. Karibu.
Tanzania, yeah.
Andaa Swahili ambao tunafanya kila mwaka festival. Kwa hiyo ni mwendelezo, sisi huu ni mwendelezo wa mwezi mzima wa promotion ya utalii katika nchi yetu. Kwa hii siku moja, lakini sisi tunaendeleza kufanya mambo haya kwa mwezi mzima.
Imeonekana nchi ya Afrika Kusini wako juu zaidi kiutalii tofauti na sisi, na sisi ukiangalia tuna vitu vingi sana. Tunakwama wapi?
Kwanza sio kweli kwamba wako juu sana, kwa sababu lazima uangalie kila nchi ina vitu vyake. Tanzania tuna kitu ambacho wenyewe hawana. Tuna mlima ambao wenyewe hawana. Hata wangetaka kufanyaje wapanda mlima Afrika, mlima mrefu atakuja Tanzania. Lakini hakuna nchi nyingine wanyama wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa mamilioni, hawapo. Kwa wanaotalii wanataka kuangalia hiyo wildlife migration hiyo, lazima waje Tanzania, hamna, hawezi kwenda South Africa. Sasa watalii wako wa aina nyingi. Kuna watalii ambao wanakwenda holiday, mtu ana holiday yake anakwenda kusalimia ndugu zake. Kuna watalii wanaokuja hapa kwa ajili ya kutumia pesa, wanaokuja kuangalia, kushangaa nchi zingine zikoje. Sisi tunaamini kwamba tunafanya vizuri sana, lakini kuongeza namba ya watalii ni swala sio la siku moja, ni swala la muda. Lakini tumetapakaa huko duniani kote sasa hivi. Tunajaribu kutangaza katika nchi zote ambazo tulikuwa hatujafika, masoko ya India, masoko ya China na masoko mengine tunapeleka, tunatafuta mawakala, lakini tunazungumza na matour operator, wanaenda kwenye fair trades mbalimbali za utalii duniani. Hizi ni juhudi za kuongeza utalii. Lakini pia South Africa ujue ni nchi ambayo imekuwa colonized mpaka juzi hapa, na kuna watu kule ni weupe, lakini kwao ni Ulaya, kwao ni South Africa. Kwa hiyo wakati mwingine ni rahisi sana kufikiri wako wengi, lakini kumbe ni kwa sababu watu wanaamini ile ni nchi yao. Lakini sisi tunaamini tunakwenda vizuri sana. Tumetoka watalii 1,200,000, tumekwenda watalii 1,500,000, na tumetarget kufikia watalii 2,000,000, na tunaamini tutafika kwa sababu mwitikio tunauona. Kwa hiyo bado tunafanya vizuri sana, na hasa ukiangalia kwenye level ya mapato kwa ujumla, ni moja ya wizara inayochangia sehemu kubwa sana ya mapato ya nchi.
Nataka kufahamu sasa kupitia wizara yako, kuna ina matawi mengi, TANAPA, kuna sijui nini na nini. Mmeandaa mbinu gani ama kuna ubunifu gani ambao mmeuandaa ili kupromote vivutio vyetu mbali ya kupeleka tu celebrities kupanda milima na vitu?
Kwanza tuna taasisi inayofanya kazi ya kuuza nchi inaitwa TTB, Tanzania Tourism Board. Hii wana kalenda ya mikutano ya dunia nzima. Unajua watalii wanatafutwa kwenye mikutano. Kwa hiyo tunapeleka, anaenda waziri, anaenda naibu waziri, anaenda mkurugenzi, anaenda katibu mkuu. Kule kunakuwa na workshops na mawakala na nani. Tunakaribisha mawakala, tunawapeleka kwenye hifadhi zetu, wanatembea. Kwa hiyo ndio maana TFS sasa hivi ambao wanasimamia nature reserves 17 zenye wanyama, tunawaambia watafute watalii. TAWA wanatafuta watalii, TANAPA wanatafuta watalii, Ngoe wanatafuta watalii, lakini wote hao wanafanya chini ya TTB. Na hivi tunavyozungumza leo tunaandaa sasa mkakati kabambe wa kutangaza mbuga hifadhi zetu mpya Burigi, Kigosi, Ugala na Nyerere National Park. Tunaandaa mkakati ambao utatangaza mara moja na dunia nzima ijue na kusikia. Kwa hiyo jambo hili liko kwenye mkakati wa kudumu wa wizara, na hata hapa nilipo hivi ninavyozungumza na wewe, mkakati wa kupanda mlima Kilimanjaro ni mkakati wa kutangaza nchi, ni mkakati wa kuwaambia watu kwamba sisi wenyewe tunaweza kupanda, na naamini vyombo vingi vya habari vimeendelea kuchukua. Kwa hiyo tuna mikakati mingi ya aina mbalimbali. Tunatumia celebrities ambao wanakuja Tanzania, wengine wanakuja kimya kimya, wapo wanaokuja kwa wakija kupiga picha wakirusha. Kuna watu wana followers milioni 3.
Akishaingia tu Ngorongoro akarusha ile picha yake kule, kuna watu milioni 3 kwa duniani wanafahamu kama duniani kuna Ngorongoro, sehemu ambayo huwezi kwenda ukasahau. Moja, kuna wananchi ambao maonyesho haya yako Dar es Salaam lakini hawakuja kuangalia, wanaweza wasiyaone tena mpaka baada ya miaka 7. Hii ni bahati mbaya sana. Kwa tupende kwenda kupumzika na kujifunza mambo mapya, lakini pia ni wahamasisha Watanzania kupenda kutalii, utalii wa ndani. Kuna Saadani hapa karibu, kuna Nyerere National Park iko karibu sana, unakwenda siku moja mbili unapumzika na familia. Lakini pia nitumie nafasi hii kuambia Watanzania katika eneo ambalo sisi bado liko wazi, yani uchumi wake ni wa kufanya unavyotaka, ni eneo la kuleta watalii nchini na kuleta watalii nchini na kuwatafuta. Ni biashara ambayo inafanyika dunia nzima, inaajiri mamilioni ya watu. Kwa hiyo watu waingie kwenye industry hii. Unaweza ukauza chakula, ukauza mavazi, ukauza vifaa, ukatafuta wageni, ukalaza wageni, ukasafirisha wageni. Hizi ni product mbalimbali za utalii ambazo hatuna sababu ya kubanana kwenye baa, kwenye industry moja ambayo inajulikana. Na hili ni jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya akiamua tu anaweza kufanya.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na Samira Kiango.
Nashukuru sana Samira, na nafurahi kuongea na Channel 10.
Asante sana, kutakia kazi njema, kila la heri.
Asante sana. Tuko pamoja. Asante.
Asante. Mtazamaji wa Channel 10 unaendelea bado kuangalia utalii wa ndani. Tumetoka kuzungumza na naibu waziri wa maliasili na utalii, na mbele yangu kama unavyomuona ni katibu mkuu wa idara hii ya maliasili na utalii. Karibu sana kiongozi.
Asante Samira. Asante sana. Mimi naitwa Dr. Alois Nzuki, ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza na Channel 10, na kupitia Channel 10 tutaweza kupata muda wa kuzungumza, kufahamisha wananchi kinachoendelea hapa. Wizara ya Maliasili na Utalii ilibuni onyesho maalum ambalo linafahamika kama Urithi Festival. Kwa mwaka huu, huu ni mwaka wa pili tunaadhimisha Urithi Festival. Kwa mwaka huu tumeunganisha Urithi Festival pamoja na JAMAFEST. Na tunaifanyia hapa. Tumeanza tarehe 22 na leo tunaenda kuhitimisha tarehe 28 mwezi Septemba. Niseme kwamba kubuni onyesho lile la Urithi Festival, lengo lake halisi ilikuwa ni kuongeza aina nyingine ya utalii ambayo itaenda sambamba na utalii ule ambao umezoeleka, utalii wa wanyamapori, utalii wa fukwe na utalii wa mikutano. Kwa hiyo kuongeza aina hii ya utalii kimsingi ni kuthamini utamaduni wetu na kuupa thamani zaidi kwa maana ya kwamba sasa litakuwa ni zao la utalii ambalo linakwenda sambamba na mazao yale mengine ambayo tumekuwa tukiyauza siku za nyuma. Kwa hiyo katika juhudi sasa za kuiweka Tanzania katika ramani ya utalii, eneo ambalo litahusika pia ni eneo la utamaduni. Kumbuka, utamaduni ndio utambulisho wa kwanza kabisa wa nchi, na ndani ya nchi pia kuna aina tofauti tofauti za utamaduni. Kwa hiyo kama taifa linatambulika kwa utamaduni wake, lakini maeneo mbalimbali ya nchi ya pia yanatambulika kwa utamaduni wake. Onyesho hili lina sura ambapo kuna kwa sababu utamaduni una dhana pana zaidi. Kuna dhana ya watu wanazungumza lugha gani, kuna dhana ya wanavaa nguo zipi, wanakula chakula gani, maisha yao ya kila siku ya michezo. Kwa hiyo maeneo yote hayo ndiyo tunayaweka katika Urithi Festival. Kama nilivyosema, lengo ni kuhakikisha kwamba aina hii ya utalii inapewa hadhi ya juu zaidi, ili kusudi watalii popote walipo duniani watayaona haya maonyesho kwenye kalenda ya dunia ya matukio mbalimbali, na kwa misingi hiyo wakiweza kufika katika kipindi hiki ambacho maonyesho haya yanaendelea, basi wanaweza wakapata fursa ya kutembelea maeneo kama hayo. Na niseme kwamba matukio kama haya, yani utalii wa matukio unasaidia kujaza mapengo mahali ambako biashara imesinzia, kwa sababu Kwa sisi ambao tumekuwa na utalii unaohusisha wanyamapori, mara nyingi sana kipindi kile ambacho mvua zinakuwa kubwa sana, maeneo yetu mengi hayapitiki kwa sababu miundombinu ilikuwa bado ni hafifu. Sasa kipindi kile kinakuwa kina mdororo kidogo wa biashara. Sasa ukiwa na matukio kama haya yanasaidia kuongeza kuleta watu. Kwa misingi hiyo biashara haishuki sana, na sisi lengo letu kama serikali ni wafanya biashara wafanye biashara, wao wakifanya biashara na serikali nayo inapata mapato, kwa sababu kama unavyofahamu kila mfanyabiashara anayeanzisha biashara leo lazima anakuwa na mwenye shareholder. Shareholder wa kwanza kabisa ni serikali, kwa sababu lazima serikali ichukue pale asilimia fulani ya kama kodi kutoka kwenye faida ambayo mtu anapata. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafanya biashara. Na hapa katika maonyesho kama haya, kama utakavyoona, kuna wafanyabiashara wengi sana, wajasiriamali wengi sana wameleta bidhaa zao hapa na wameuza. Kuna watu nimeona wameuza vyungu vya kupikia, wameuza nguo zile za asili, kuna vyakula hapa vya Kitanzania walioleta vyakula vimeuzwa. Kwa hiyo sio tu tukio la kutangaza utalii, sio tu tukio la kutambulisha utamaduni wa Tanzania, lakini ni tukio ambalo wajasiriamali linawaingizia kipato. Kwa hiyo onyesho la Urithi Festival kama nilivyosema, huu ni mwaka wa pili tangu limeanzishwa na litaendelea kila mwaka katika mikoa mbalimbali.
Tuwaambukize watu wawe wanarithi, wawe wana utamaduni wa kupenda vitu vya kwao. Nyinyi kama taasisi, kuna njia gani ambazo mmejiandaa nazo ili Urithi Festival uinuke kama nani utalii mwingine?
Ndio. Kweli kabisa. Unapozungumzia masuala ya urithi, masuala ya urithi wa utamaduni, hapa Tanzania kuna maeneo mbalimbali yamekuwa yakifanya maonyesho madogo madogo. Wengine ni ngoma tu, wengine ni kwaya tu, lakini tukasema tuna kila sababu sasa ya sisi wizara ambao tumepewa dhamana ya kuendeleza utalii, kuna kila sababu ya kuzunguka nchini na kuona mapungufu ya hayo maeneo mbalimbali, mapungufu ya maonyesho mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha tunawapa msaada wa kiufundi na wakati mwingine hata msaada wa pesa, kuhakikisha kwamba yale maonyesho yanainuka kuja kuwa kwenye standard ya kimataifa. Kuanzia kama unazungumzia vyakula, utayarishaji wa vyakula katika misingi ya usafi, kwa sababu huwezi kutarajia mgeni anapenda kuja kujaribu vyakula vya Kitanzania, lakini hutaki kwamba mwisho wa siku awe na matatizo ya tumbo kwa kutokana na chakula alichokula. Kwa hiyo tunataka kuinua hadhi ya maonyesho haya nchi nzima, na tutayabeba katika utambulisho, yani brand, katika utambulisho wa Urithi Festival. Utafahamu kwamba kwa mfano kule Mbeya, Mheshimiwa Naibu Spika anayo ile Tulia Trust na inafanya maonyesho kama hayo kila mwaka. Kwa mwaka huu tumeungana naye na tutaendelea kuungana naye. Tumeungana naye na pia huko kwingine ambako tunakwenda Kigoma, Mtwara, kote huko tumeungana na maonyesho ambayo ni machanga, maonyesho ambayo yanahitaji kupewa hadhi ya kimataifa. Tukishafanya hivyo, tutayaweka kwenye kalenda ambayo inaratibiwa na Shirika la Utalii Duniani, yani World Tourism Organization. Hiyo kalenda itakuwa iko kwenye tovuti ya shirika hilo, lakini na sisi kwetu tutaiweka kalenda hiyo. Kwa hiyo mtalii anapokuwa anaelekea au anakuja Tanzania, hata kama anakwenda kutembelea kwenye hifadhi, ataangalia, ataona katika kipindi hiki labda Karatu patakuwa na tukio hili, Kwa hiyo anaweza akapata muda zaidi wa kukaa, akaongeza muda zaidi, na katika misingi hiyo muda zaidi manake ni mapato zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba haya maonyesho yote haya ambayo yamekuwa yakiendelea nchini kwa viwango tofauti tofauti, tuyape sura pana zaidi, tuyape hadhi kubwa zaidi, na tuyabebe katika utambulisho mkubwa wa kitaifa ambao tunauita Urithi Festival, na huo unaenda unabebwa nao, na kama unavyofahamu sasa tuna brand inaitwa Tanzania Unforgettable. Kwa hiyo haya yote yatabebwa katika brand kubwa ya kitaifa na tutayapa hadhi ya kimataifa kwa sababu yana faida kubwa sana. Faida ya kuongeza siku za kukaa watalii hapa nchini. Tangulia kusema utamaduni una dhana pana zaidi na lugha pia ni utamaduni. Kwa hivyo Kiswahili kwa mara ya kwanza, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye anakisisitiza sana Kiswahili. Ile ni bidhaa ya kitalii. Kazi tulionayo sisi ni kuhakikisha kuna vitabu vimeandikwa Kiswahili, michezo, filamu zimetumika katika Kiswahili, lakini zaidi ya yote sisi wenyewe kukitumia Kiswahili kikamilifu, kwa sababu ile ni bidhaa inauzwa kama bidhaa ya utalii. Kwa hivyo Kiswahili kwa kweli kinaendelea kututambulisha sisi wa Tanzania, na Kiswahili kama unavyofahamu nacho pia kiliunganisha lugha karibu tatu. Kiliunganisha Kiarabu, kiliunganisha lugha za mwambao na kiasi fulani lugha za kutoka bara Hindi. Kwa hiyo Kiswahili chenyewe tu ni muunganiko wa utamaduni. Kwa hivyo tunapouza Kiswahili ni kweli tunauza utalii.
Nataka tupe neno la mwisho kwa Mtanzania ambaye akisikia Urithi Festival na ushauri kwa watu ambao bado hawajapata mwamko kuhusiana na Urithi Festival, Katibu Mkuu.
Asante sana. Urithi Festival inawafaidisha wale wanaopenda kuja kuona na kuona aina mbalimbali za utamaduni wa Mtanzania kama nilivyosema, mavazi, chakula, maisha ya kila siku. Lakini Urithi Festival ni biashara, na sisi tumeamua tulibuni onyesho hili la Urithi Festival kuhakikisha kwamba utamaduni wetu haupotei, sanaa za mikono hazipotei, vyakula vyetu havipotei, yani havisahauliki, lakini tutumie hiyo katika kufanya utalii. Hivyo ninatoa wito kwa wananchi mbalimbali huko maeneo ya vijijini kwamba Urithi Festival ni fursa ya wao kufanya biashara. Wanachotakiwa tu ni kuziweka tena vizuri ujuzi wao wa kutengeneza sanaa za mikono, kucheza ngoma, kuimba kwaya, michezo mbalimbali ya jadi kama bao na vitu kama hivyo, waweze kuvirudisha tena katika uhai, na kwa misingi hiyo wanaweza sasa wakatumia majukwaa haya ya Urithi Festival wakapata faida kubwa sana, kwa sababu tayari sasa Urithi Festival tumeona mwaka wa kwanza tu tulianza kuona wageni kutoka nje ya nchi, na hata mwaka huu tumeona wageni kutoka nje ya nchi. Kwa misingi hiyo bidhaa zao zinaanza kupata, watu wanaanza kuzielewa, na kwa kweli wanaweza wakapata fursa ya kupeleka hata kwenye nchi hizo bidhaa ambazo watakuwa wamezitengeneza hapa. Kwa hiyo Urithi Festival ni zao la utalii. Urithi Festival ni biashara.
Asante sana Katibu Mkuu Mr. Alois Nzuki kwa maelezo yako mazuri kabisa. Natumaini Mtanzania ambaye anatazama utalii wa ndani kwa muda huu atakuwa ameelewa nini maana ya Urithi Festival. Na mbele yangu kuna picha ya simba, kama ni wa kweli, wa kuchora, wa kuchongwa, mimi sijui. Niko na mtaalamu Hamida Tilisho, atatuambia huyu simba ni wa aina gani. Karibu sana Hamida.
Asante, mimi naitwa Hamida Tilisho kama alivyotangulia kunitambulisha mtangazaji. Huyu simba aliyeko mbele yenu ni mazao ya uwindaji wa kitalii. Huyu simba alikuwa porini akawindwa. Baada ya kuwindwa, kuna process anafanyiwa ili kupata taswira yake kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo huu ni uhalisia wa simba dume alivyokuwa porini. Ndio.
Okay. Kwa kawaida simba dume anakaa kwa muda gani na anaishi miaka mingapi?
Simba dume anaishi miaka 25. Hiyo ndo kiwango cha juu cha kwake cha maisha.
Akifikisha miaka 25, 26, meno yatatoka, kucha zitatoka, manake hataweza kuwinda tena, atakufa.
Mnamtunzaje huyu simba wa design hii akishafika kwenye maonyesho?
Taswira hii inatunzwa kitaalam, haitakiwi kupata jua sana wala baridi sana, kwa sababu hii ni ngozi yake halisia. Kwa hiyo anawekwa kwenye chumba ambacho kina hali ya hewa ya kawaida pamoja na madawa kwa ajili ya kutokuozesha ngozi yake. Pia haturuhusu kuwa na vitu gani kwa mfano.
Kwamba humu ndani kuna nini?
Huyu anatengenezwa kitaalam sana na utaalamu wake una gharama kidogo, ili kuirudisha ile taswira yake halisia ya mwanzo, kusiwe na kilichoongezeka wala kilichopungua. Kwa hiyo unavyomuona huyu simba alivyo hapa ndivyo alivyokuwa porini. Meno yake ni haya haya kweli, kucha zake ni hizo hizo kweli. Kwa hiyo yuko vile vile.
Kwa hiyo atakaa miaka yote huyu hata
Atakaa miaka yote kwa sababu anatunzwa vizuri.
Asante sana Hamida Tihilisho kupitia maelezo haya kuhusiana na huyu simba aina ya dume ambaye anaishi zaidi ya miaka
20, miaka 25 tu anakufa. Labda maelezo mengine kidogo kwa ya simba dume. Simba dume ana vituko kidogo kwenye maisha yake. Simba dume anamiliki grupu la majike kama 4 au 5 au 6, na akitaka kumiliki ile grupu la majike atakuja labda kutoka mbali, anatafuta majike, atakuta simba dume mwingine anamiliki majike wengine, kwa hiyo atapigana naye, akimshinda manake yule aliyekuwa na ile grupu ya wanawake ataondoka, atabaki yeye. Bahati nzuri au mbaya, akikuta yule dume ameacha watoto kwa wale wanawake, atawaua wote ili ahakikishe kwamba anapata uzao wake kwa wale si majike aliyowakuta pale.
Kwa hiyo ana uwezo wa kumiliki wana masimba jike zaidi hata ya 5, 10.
Anamiliki masimba jike 5, 6.
Asante sana Hamida, nikutakie mchana mwema.
Na huyu hawindi, Anakula tu.
Anafanya nini? Analetewa tu. Na sisi tutaletewa tu. Wataweza?
Hawataweza kwa kweli.
Asante sana.
Na kufikia hapa nahitimisha utalii wa ndani kwa siku ya leo. Ili kujua wiki ijayo tutaenda wapi na tutakuwa na nani, endelea kutazama Channel 10, kilicho bora kabisa. Mimi ni Samira Kiango, kwa heri.
Utalii wa ndani.